African Bicycle Tour ambao kwa mwaka huu wa Tanzania sisi ndo tutakuwa kama wenyeji. Miaka yote minne ambayo imefanyika, tuseme mitatu ilikuwa inaanzia Uganda, lakini kwa mwaka huu Tanzania ndo tumepewa fursa ya kuanza hii tour hapa Tanzania. Tour hii ya baiskeli inazunguka katika nchi zote tano za Afrika Mashariki ambao ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi. Na kwa hapa Tanzania mimi ndo kama nilivyoongea ndo coordinator, na lengo letu kubwa la kuomba hii lengo letu kubwa la kuomba kukutana na waandishi wa habari, tumeona hii tour hatuwezi kuifanya sisi kama sisi kama miaka ya nyuma ilivyopita, kwa sababu kila miaka inavyozidi kwenda hii tour inazidi kuwa kubwa. Kwa maana tukasema lazima tutafute wenzetu ambao wanaweza kutusaidia kututangaza na ambao tunaweza tukashirikiana nao, kwa sababu lengo tunalolitaka, kuna kitu tunahitaji ambacho tunakiandaa. Tungependa mwaka huu tutembee na waandishi wa habari ambao na wenyewe wasaidie kuonyesha matukio yote ambayo yatakuwa yanafanyika njiani. Na tuseme thimu yetu ya mwaka huu ambayo tumeifanya itakuwa ni umoja wetu, amani yetu, ndo maendeleo yetu. Umeona, hiyo ndio itakuwa thimu ambayo tunatembea nayo, na tutakapokuwa njiani kutakuwa na program tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunapanda miti, tutakuwa tunahamasisha vijana kujituma, kutakuwa na hizi program za nini kuchora nini zebra cross, vitu kama hivyo. Mwaka huu tunategemea kutakuwa na washiriki sio chini ya 150. Lakini 150 ambao tunawazungumzia hapa ni ambao wataanza na kumaliza. Umeona? Lakini sasa katika programu zetu kuna wale ambao wataendesha sehemu fupi fupi. Labda mtu anaweza kusema mimi nataka nitoke hapa mpaka Bagamoyo, anakaribishwa. Mimi nataka nitoke hapa mpaka Mbezi, anakaribishwa. Kwa sababu kwa uzoefu wetu tu niseme kitu kimoja, kuna watalii waga wanakujaga kutoka nje, lakini wanapata information kuhusiana na hii tour. Mtalii hajawahi kufika Saadani, uwaga anasema, anauliza kwamba tour ni siku gani itakuwa Saadani. Tunamwambia Saadani itakuwa kati ya siku fulani mpaka siku fulani. Sasa uwaga yeye anakuja ana join Saadani labda mpaka Pangani. Akishamaliza pale anaenda kuendelea na ratiba zake. Kwa maana kutakuwa na watu kama hao. Na kwa kuanza tour itaanzia hapa Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 8 2021 na tutaimalizia Arusha, kwa sababu lengo ni kutangaza pia vivutio ambavyo vipo kwenye jumuiya. Kwa maana tumesema itaanzia Dar es Salaam, itakuja itaishia Arusha baada ya siku 55. Ruti tutaanza, tutapita, tutatokea hapa Dar es Salaam, tutapita Bagamoyo. Bagamoyo tutaingia Saadani, Saadani tutaingia Tanga. Tanga tutaingilia mpaka wa Horohoro kwenda Mombasa. Mombasa tutapumzika, tutapita Malindi. Malindi tutapita Marekani ambapo tutaenda mpaka Nairobi. Nairobi itakuwa sasa safari ya kwenda, tutapita Naivasha, tutapita kuna sehemu inaitwa Eldoret, hiyo itakuwa ndo tunaelekea sasa Uganda. Tukishatoka Uganda tutapita hiyo Jinja, tutaingia, tutapita kuna sehemu inaitwa Mubende nini, kuna sehemu inaitwa Katungu, Kahindi. Hiyo itakuwa ni safari sasa kuelekea Rwanda. Tukitoka Rwanda tutaingia Burundi. Burundi, Bujumbura, tutakuja kutokea tena Kigoma. Tukishatokea Kigoma tutakuja tutaingia Nzega, Tabora hiyo sasa. Nzega tutakuja Singida, Singida tutakuja Dodoma. Kwa sababu Dodoma ni makao makuu ya nchi, alafu kuna viongozi wengi sana wa serikali na kuna baadhi ya wizara zinahusisha. Tunategemea kipindi hicho inaweza ikawa kipindi cha bunge. Kwa maana tutapitia Dodoma kwa ajili ya kuonana na hao baadhi ya viongozi. Umeona, alafu tutakuja tutaimalizia Arusha.
Company. Tuwaombe ushirikiano wa hali na mali kama wanahabari kuifikisha hii tour kwa Watanzania.
Kuifikisha hii tour duniani, Afrika Mashariki na duniani kwa mapana yake. Tour hii ina faida kubwa sana. Ina dhana ya kidiplomasia kama nilivyozungumza, ina dhana ya utalii wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, fursa za kibiashara, lakini pia ina dhana za kijamii kwa sababu tutakapokuwa tukiendelea na hizi activities za hii tour, tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii ambazo nafikiri hatukuzungumzia pia. Tunatarajia kuhamasisha upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Tunatarajia kufanya zebra painting kwenye vivuko ambavyo vimefutika. Na hizi activities zote tunashirikiana na mamlaka za kiserikali kama ambavyo wamesema wenzangu hapo awali.